Uko sawa?
Kama kawaida.
Unafurahi moyoni?
Nimefurahi sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna kitu kimetokea.
Kitu gani?
Na nilimwambia hata mama asije leo, ataaibika.
Kwa nini?
Alinisikia. Nilimwambia usije.
Kwa nini ulidhani kwamba mama ataibika akija katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa sababu mama aliwaamini hawa kwamba hawa ndo wataleta kombe, lakini angalia sehemu aliposhindwa Simba, Yanga hawezi. Haya mambo aliyopitia Yanga sasa hivi unaona hapa, unaona kwamba ni mageni Simba kapita. Simba ameshiriki mara 4 mfululizo klabu bingwa barani Afrika. Yanga hajafanya hivyo vitu.
Lakini hajafika finali.
Hujaniuliza game ya leo ilikuwaje? Hapo naongelea sifa za hivi vilabu viwili. Hatujaongelea approach ya game leo ilikuwaje. Si ndivyo eh?
Mtazamo wako, tupe approach ya game ya leo.
Game ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na tension kubwa. Kila mtu aliingia na mbinu yake ambayo na hakika kwamba mwalimu alikuwa ametumia, maana leo ilikuwa ni dabi ya Tunis, sijui unanielewa, Tunis na Morocco. Sijui unanielewa? Makocha mimi nazungumza. Makocha. Sijui unanielewa? Yule kocha wa kwanza alikuwa anamfundisha, kamshamfundisha Kisinda kati kwa Balkane, si ndivyo eh? Kwa hiyo unamchukua Nabi naye vile vile ni Mtunisia. Kwa hiyo ni watu ambao wana upinzani nchi kwa nchi, nazungumzia makocha. Kwa hiyo mechi ilikuwa ina tension kubwa sana, ufundi ukiwa juu. Mwisho wa siku mkubwa kajulikana, brother.
Kwa hiyo unadhani safari kwa Yanga tayari imeisha?
Eh?
Unadhani safari kwa Yanga imeisha?
Nazungumzia mechi ya leo. Mechi ya leo imeisha 2-1. Nazungumzia dakika 90 za kwanza. Bado dakika 90 za pili. Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba yule aliyoshika kashika atakuwa na spirit ya ushindi. Kwa hiyo kinachotakiwa Yanga ndo atacheza kwa pressure kubwa, na pia hawa jamaa watacheza kwa pressure kubwa, kwa sababu wale wako nyumbani wanaamini mpira huwa ni dakika 90, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa, Nabi amegundua makosa ya wachezaji wake. Mtu kama Aziz Ki leo alikuwa pua sana, kacheza ovyo. Aziz Ki na kukaba wapi na wapi. Kwa hiyo pengo la Aucho leo limeonekana wazi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa game inayokuja Nabi atakaa na vijana wake.
Mtani hapo hapo, wewe kama mtani haujajifunza chochote kwenye fainali ya leo?
Kujifunza sio kwenye fainali tu. Kwenye haya mashindano kuna vitu vingi ambavyo naamini kabisa kwenye uongozi wangu watakuwa wamejifundisha. Kwa sababu unapoongelea kujifundisha kitu ni yule mtu ambaye ana mafanikio, kwamba ni kwa nini Yanga kwanza kachukua ligi ndani, ni kwa nini Yanga amechukua ngao, ni kwa nini Yanga iko fainali ya Azam Federation, ni kwa nini Yanga ipo.
Shukrani sana.
Hamna shida brother.